Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Global TV tayari imefika eneo la Kimara Timboni, mtaa wa Sokoine, nyumbani kwa mtoto Erickson ambaye anadaiwa kwamba amefanyiwa kitendo cha kiukatili na dada wa kazi, lakini bado hatuna taarifa kamili. Nipo hapa nyumbani na nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na baba mzazi wa marehemu mtoto huyu ambaye ataweza kueleza kidogo nini kilitokea kwa mtoto huyu, na ukizingatia sasa hivi kuanzia jana mpaka asubuhi mitandao ya kijamii mbalimbali inaweka habari za mtoto huyo, basi ni vyema tukamsikia baba na atuelezee nini ambacho kilitokea. Pole.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Eric Kimaro Mumba, ni daktari wa binadamu. Mtoto wangu ambaye ni marehemu alikuwa anaitwa Erickson Eric Kimaro. Siku ya Jumatatu aliamka vizuri kabisa akaenda zake shule na jioni akarudishwa na dereva ambaye anamchukuaga na kumpeleka shule na kumrudisha. Akagonga geti akaingia ndani akiwa mzima kabisa bila shida. Ndani ya nyumba kuna dada, dada yule akampokea mtoto. Kwa hiyo baada ya kumpokea mtoto akabadilisha nguo zake za shule. Baada ya pale akaulizwa kama anakula, akasema ameshiba. Basi dada akatoka aenda kufua, mtoto akaenda kulala. Baada ya muda akarudi saa 10 jioni. Baada ya muda kama saa 11 hivi na dakika kidogo, dada anaenda kumwamsha, na kwa madai yake anamwamsha mtoto haamki. Ndo akaanza kupiga simu kumjulisha mama kwamba mtoto haamki, haamki. Akajitahidi kumwamsha kuamka, mama akarudi haraka haraka kufika nyumbani akamchukua mtoto tukampeleka hospitali ya Mloganzila. Kufika pale mapokezi mtoto alikuwa ashafariki muda mrefu. Tukamkagua tu, wasiwasi ulikuja ni kwamba baada ya kuona alikuwa na alama alama kwenye shingo na uso, tukapata wasiwasi tukaenda kutoa taarifa polisi. Kwa hiyo mtuhumiwa wa kwanza ni huyo dada, lakini sasa hivi kuna uchunguzi tu tunaendelea ili kudhibitisha kama hayo madai yetu ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa hiyo bado nafikiri leo watafanya postmortem, tutapata labda majibu ya mwanzo.
Na dokta, labda kabla ya kwenda kazini asubuhi mtoto labda alikuwa anajisikia vibaya au siku tatu nyuma aliweza kuelezea baba anajisikia hivi au yuko kwenye hali ya tofauti?
Mtoto hakuwa na shida yoyote. Jumapili nilikuwa naye siku nzima, tumezunguka naye kila sehemu, tuko pamoja na hakuwa na shida yoyote, anacheza. Ni mtoto mmoja mchangamfu sana. Ana maswali mengi sana, na hata hiyo Jumatatu asubuhi aliamka akaja akaniuliza hizo maswali na hakuwa na shida yoyote. Kifupi, hakuwa na shida yoyote.
Na mwisho labda siku tatu au nne wakati unasema ulikuwa unazunguka naye, nini aliweza kukueleza au nini aliweza kukwambia?
Ni maswali na mambo ya kawaida sana kwake, kwa maana ni mtoto mdadisi, ana vitu vingi vya kuzungumza, lakini hakuonyesha kwamba eti kuna kitu, hata kama kuna kiashiria angeweza akahisi, au watoto wanasema kama anakuaga, hakuwa na dalili hizo kabisa. Alikuwa ni mzima na vitu vyote vilikuwa vya kawaida sana.
Dada huyu ni wa muda mrefu?
Dada alikuwa na siku tatu. Dada aliajiriwa, alikuja hapa kutoka Tanga siku ya Jumamosi. Kwa amefika Jumamosi, ameshinda Jumapili, ambao na Jumapili yenyewe hatukukaa na mtoto kwa sababu niliondoka na mtoto asubuhi, nikarudi naye usiku. Jumatatu mtoto akaenda shule asubuhi, akarudi saa 10. Kwa hiyo dada ni hata mtoto kakaa naye muda mchache sana.
Muda mrefu. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wengi wanasema kuna CCTV kamera imekamatwa ikionyesha jinsi mtoto amefanywa hivyo vitendo vya kunyongwa na nini. Wanasema kuna CCTV ambayo imeonyesha. Sijui kama madai ni ya kweli.
Hapana, kuna CCTV ilionyesha hilo tukio. Bado. Bado CCTV ilikuwa imezimwa, bado haikuonyesha tukio hilo.
Dokta, una watoto wangapi wewe?
Mimi na watoto wawili.
Wewe ndio.
Yaani wa kwanza kaka yake marehemu na marehemu.
Pole sana. Na ratiba za mazishi zikoje au taratibu za msiba?
Kesho asubuhi siku ya Alhamisi tunategemea kuzika makaburi ya Kinondoni, lakini tutaanzia kwanza kuchukua mwili Mloganzila. Tutakuja nyumbani hapa saa 3, tutakuwa na misa fupi ya jumuiya nyumbani. Baada hapo tutaelekea kanisani, kanisa la Saranga KKT saa 6:30.
Na baada hapo mpaka saa 8 tutaanza safari ya kwenda kuelekea makaburini kumpumzisha makaburi ya Kinondoni.
Dr. Eric, pole sana, na kama Global TV tuko pamoja kwenye kipindi kigumu, na pia tuko pamoja kwa ajili ya kuomboleza tukio hili kubwa ambalo limetokea au limempata mtoto wetu Erickson. Na alikuwa na miaka
Alikuwa na miaka 8.
Alikuwa na miaka 8. Mimi naomba nikushukuru na tunakupa pole sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, huyu ni baba mzazi wa mtoto Erickson na ameelezea kifupi tukio lilivyotokea, lakini pia hajaenda moja kwa moja kuleta shutuma zaidi kwa mdada wa kazi kwa sababu bado wana vitu wanavifuatilia. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Juma, tutakuletea taratibu nzima ya mazishi na jinsi mazishi yatakavyokwenda. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.